Ni sahihi nakwambia, mambo ya Mungu hakuna cha kuishia njiani. Wanadamu walikuwa wanaishi miaka 700, miaka 600, miaka 500, miaka 300. Metusela ndiye alivunja rekodi miaka 999 kasoro mwaka moja. Metusela alivunja rekodi huyo. Lakini walipoanza kufanya kitu ambacho Mungu hakitaki, wakaanza kuoa kwa wana ambao hawataki, Mungu hataki, wakaanza kuoa kwenye uzao wa Kaini unaotoka kwa Kaini, na yeye alikataa Mungu. Unajua Mungu akikataa jambo liache. Ndio maana nakwambia kuokoka ni muhimu na ni lazima mama yangu, ni lazima baba yangu, ni lazima kijana wangu. Ijapo utaniona kama nimechanganyikiwa, sijachanganyikiwa, mimi niko mzima. Tangu nimefika hapo umeniona nimevaa maserenge?
Hamna.
Eh? Umeniona nimevaa mwenyewe mwenyewe mimi? Mtu aliyechanganyikiwa sana napita hapa yanapepea kote ovyo ovyo. Pasi. Ngozi zinalamba pasi. Wacha wewe. Mungu anawapenda Ilamata. Ndio maana nipo mahali hapa na kesho nipo, Jumapili nipo, nafunga vyombo moto chini. Shauri yako napozidi kuikataa Injili, ninakushangaa. Mambo yanakuja mabaya wala sio mema. Maana Mungu alisema sitashindana mwanadamu. Maana unapokataa neno lake umesimama kushindana na Mungu. Hiyo ndio tunakwambia ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 17 na wana wa mwisho. 17 hadi 18.
17 nitairudia. Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi.
Ndio.
Na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. 18. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa.
Fedha yao wala dhahabu yao Haitaweza kukuokoa. Fedha unayoitegemea, dhahabu unayochimba haitaweza kukuokoa. Chenye kukuokoa ni watu kama sisi tuliyetumwa na Mungu. Agizo la Mungu tumelizingatia. Hao ndio unaweza ukasikia neno, lakini pesa hata ungekuwa ziko nyingi namna gani haiwezi kukuokoa. Pesa, dhahabu haiwezi kukuokoa. Tanzanite haitakuokoa, Hema Lodge haitakuokoa, Lodge gani haitakuokoa. Wewe nini unaikataa Injili, unajitakia maisha magumu. Hiyo ndio nakwambia. Ninahubiri sasa, niko karibu kuondoka, na kesho utaona nitakayokuambia. Tuko pamoja hapo, watu wa Ilamata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi mimi Mungu nimwambia Baba, leo nipumzike, nimechoka, saidie. Napenda kutoa ujumbe huu, lakini watu walete wasikilize, asiwepo mtu wa kuuliza. Afisa usalama wa dunia alikuwa anasemaje leo? Wawepo na tena watulie kama mlivyotulia, na mshukuru Mungu anawafanya hivyo. Ilamata mnapendwa na Mungu, sio kwamba Mungu anawachukia. Kuna baadhi tu ya watu wanaopingana na Mungu, hao ndio wanaona, hao ndio wakukatiliwa mbali haraka sana. Wapingana na Mungu kama nani? Mungu aliposema iwe mchana na ikawa, iwe usiku na ikawa, iwe jua na ikawa, iwe mwezi na ikawa, wewe unapingana kama nani? Wewe unapingana na Mungu kama nani? Unajua, lakini watumishi wa Mungu.